Chiku na Amadi wanachukua kodi ile kule ya Temeke. Sisi wengine,
Yaani wewe na shemeji yako China akili zenu moja. Kia Mungu nakwambia. Sasa wewe nyumba ulichangia tofali au mchanga?
Mimi kama kaka mkubwa lazima nifanye maamuzi ya kumnusuru mzee kupata pato la ziada nje na 70,000 ya pension pamoja na kodi ya nyumba ya Temeke.
Ni yeye ya kuamua sasa. Vipi muamulie? Eh? Na hiyo hela umeitia kibindoni. Uwe mbinafsi we baba. Mbinafsi mno.
Umesikia pale kliniki kuhusu tarehe zako za mwisho za kujifungua? Lazima tuandae begi lenye korokoro kibao la kujifungulia.
Tafuta hela wewe. Vipi nikijifungua, eh? Huyu mtoto ataishi kwa hivi vila uchwala ambavyo tutategemea banda hili la baba?
Tutavuka mto tukifika.
Unamaanisha nini?
Tusiharakishe mambo. Vitu vya baadaye vitajisumbukia vyenyewe.
Sasa unanuka unaenda? Sio kweli bwana, hebu nipe hela mimi nikachemshe, nikanunue nyama nichemshe visupu. Huyu mtoto akue kwa manjugu mawe jamani.
Jamani, zile nyama zote tulizoiba kwa kwenye harusi ya Veli hazija kutosha tu. Jamani, si tuliiba wote lakini.
Ah, KOBISI sio kweli. Yaani ugobanya mihela yote. Eh? Wewe ushindwa hata mimi kulipa macho kuona. Hebu nipe bwana wewe. Nipe bwana, nini lakini KOBISI? Nipe bwana.
Shida hapo ni subiri basi, subiri.
Naomba.
Subiri kwanza mzee Kikala aje.
Nisubiri nini?
Sawa, subiri mzee Kikala aje, akishakuja sasa. Tujibu wote maswali kuhusu hizo hela, sawa?
Ah, bwana nipe. Ah, sawa, lakini bwana nipe.
Shida bana, shida, subiri basi bana.
Nipe bwana.
Shida bana, usifanye hivyo bwana.
Sio vizuri. Nipe. Nipe. Sio vizuri, nipe, nipe mume wangu.
Sio,